Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko Harmonize. Mambo ni bam bam, yeye pamoja na Harmonize kwa sasa hivi mambo ni bam bam, na RUSHAYNA tayari sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ameegemea kabisa upande wa Harmonize, na kwa namna moja au nyingine huenda kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao. Na hapa bwana RUSHAYNA akaenda mbali zaidi, ameweza kuposti video ambayo ikionyesha akiwa anaimba wimbo wa Harmonize, anadai kwamba yupo tayari kubeba msalaba wa Harmonize wa kimapenzi. Yupo tayari kubeba msalaba wa Harmonize wa kimapenzi. Ni kitu ambacho kila mmoja amebaki anashangaa kwamba mbona jamani imekuwa ni ghafla sana. Harmonize pamoja na RUSHAYNA, ukaribu ulikuwa haupo kabisa, umetokea wapi? Mbona wa ghafla? Alafu mazoea ni makubwa makubwa kupita kiasi, mpaka watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba au huyu ndo mwamba aliyemtorosha RUSHAYNA Dubai, kumtoa kwenye hoteli aliyokuwa amefikia kumpeleka kwenye hoteli nyingine. Ni maneno ya watu tu wanajiuliza, kwa sababu wanatafuta connection iliyopo kati ya Harmonize pamoja na RUSHAYNA wanaikosa, kwamba bwana kuna nini ambacho kinaendelea, aidha kuna project yoyote au RUSHAYNA tutegemee labda kumuona kwenye video yoyote ile ya kwake Harmonize kama video vixen. Kiukweli kila mmoja anajiuliza na majibu anakosa. Inawezekana hawa watu labda wakawa ni wana mahusiano kweli au ni kiki. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, mimi nadhani ni somo mwongeaji sana, tuiangalie video alafu tuje tuone ni kitu gani ambacho watu wanasema.
Niko bize na baby na msalaba wake nitaubeba, nitaubeba. Nitafika nao kiume. Niko bize na baby na msalaba wake nitaubeba, nitaubeba. Nitafika nao kiume.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukamuona hapo mrembo anavyoimba wimbo wa Nitaubeba wa kwake Harmonize aliyokuwa amemwimbia Kajala Masanja. Lakini sasa hivi RUSHAYNA naye anasema kwamba yupo tayari kuubeba msalaba wa kimapenzi wa kwake Harmonize. Alafu hapa naona tu akaandika kwamba kwa uimbaji huu BSS wa kabla hata hawajanisikiliza watanifukuza. Kwa uimbaji huu BSS wananifukuza hata kabla sijaanza kuimba. Kaika emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba ila Manara kwa huyu dada aliyakanyaga. Manara kwa huyu mrembo aliyakanyaga. Kwamba bwana Haji Manara kwa huyu mrembo aliyakanyaga kwa sababu mrembo kachachuka kwelikweli, kama Haji Manara alivyokuwa amesema kwamba mwanamke huyu anapenda sana mitandao ya kijamii, anapenda sana mitandao ya kijamii. Haji Manara yeye anasema hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi inaruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao Wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe nishasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana follow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.